Baba, tunakuinua Baba, tunakupa sifa, tunasema hakuna kama wewe. Utukuzwe na uinuliwe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Niseme tumebarikiwa tena kuwa pamoja na wewe katika ibada zetu za siku ya leo. Karibu sana mtazamaji wangu mahali popote unanisikiliza ukiwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe tena katika ibada zetu za siku ya leo, na tunamshukuru Mungu ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tatu. Si ni baraka kufika mwezi wa tatu? Si ni baraka sana kufika mwezi wa tatu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Si kwa dakika moja tu, simama kwa miguu yako, tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kutufikisha mwezi wa tatu. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako kila mmoja, mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nakushukuru, Baba nakuinua, Baba nakupa sifa, Baba nakupa utukufu. Asante kwa kutuwezesha kufika mwezi wa tatu, tunakupa sifa. Fungua kinywa chako umwambie Bwana ni asante. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante katika jina la Yesu. Na kushukuru Mungu wa amani, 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 na kushukuru Mungu wa amani. Utukuzwe Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe Baba. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana ni asante. Asante Yesu wa baraka, asante Yesu wa amani, ambaye Hallelujah. Hatua Baba, tunakupa sifa Baba, tunakupa utukufu Baba, tunakupa heshima. Tunasema wewe ni mwema, tunasema unastahili Bwana. Umetusaidia kufika mahali tumefika Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Patia Yesu makofi mazuri unapoketi chini. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Amen, amen. Basi nichukue nafasi kwenda kumkaribisha mhubiri anapoenda kutuletea injili siku ya leo. Kumbuka tumeingia katika mwezi ya kubarikiwa na HBF zetu, Home Bible Fellowship, ndio wanaanza kutubariki siku ya leo. Kwa hivyo natumai ya kwamba uko tayari kubarikiwa na ushirika zetu katika jina la Yesu Kristo. Situmpatie Yesu makofi makubwa tunapomleta Mr. Calvin anapotuletea injili. Amen, amen.
Church, Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnakaa baridi sana? Church, Bwana Yesu asifiwe. Haya, simama juu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tafadhali. Nitamwimbia Bwana Kwa kuwa ametukuka sana. Farasi na farasi
Amewatupa
baharini. Mungu kwa rehema zake amewakomboa watu wake. Vizazi vya wote wamesikia, wote wametetemeka. Nitamwimbia Bwana ametukuka sana.
kwa kuwa
Farasi na wapanda farasi wamewatupa baharini. Mungu kwa rehema zake amewakomboa watu wake. Vizazi vya watu wamefikia, wote wametetemeka. Mungu kwa rehema zake
amewakomboa watu wake.
Vizazi vya watu wamefikia, wote wametetemeka. Ni Mungu wa vita,
Bwana ni Mungu wa vita,
ni Mungu wa vita,
Bwana ndilo jina lake.
Ni Mungu wa vita,
Bwana ni Mungu wa vita,
ni Mungu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako Mfalme Jehova Jireh, tunakuinua asubuhi ya leo, tunasema ni asante, maana wewe ndio Mungu mwenye vita. Tunakuinua asubuhi ya leo, maana hapana mwingine kama wewe. Tunakuinua asubuhi ya leo, maana umetufanyisha tumeona siku ingine njema. Baba, tunalinua mikono letu juu, manake ulivyambia Musa na ukamwambia kwamba asiangushe mikono yake chini, manake uko pamoja na wewe. Baba, tunainua mikono yetu juu ili jina lako likapate kutukuzwa. Tunaweka ibada zetu za leo mtakatifu, maana wewe tu ndio Mungu, wewe tu ndio Mungu wa vita. Baba, onekana kwenye ibada za leo. Baba, onekana kwenye kanisa letu la leo. Mungu mfalme, tunakuita Jehova. Baba, tunakukaribisha sehemu hii, manake tunajua unaweza, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Unaweza pata kiketi. Asubuhi ya leo nimeokoka, napenda Yesu kama Mwokozi wa maisha mwangu. Amenilinda na jamii yangu, nimeona mkono wake hii mwaka tangu ilipoanza Januari, tumeona yeye ni Mungu wa vita. Ametuvukisha Januari mzima, ametuvukisha Februari mzima, na sasa leo tuko Machi. Tukupigie Mungu wako makofi. Fungua na mimi kwenye kitabu cha Zaburi 30 verses 5. Psalms 30 verses 5. Psalms 30 verses 5. Dada, asante kwa nafasi ambayo umenipa siku ya leo. Jana nilikuwa pale Reserve kwangu, kuna matanga, nilienda sehemu za Asembo na wale chachi yangu ya Reserve walinituma na salamu nimepokea, wakasema kwamba nikifika Kericho niwape salamu zao. Dada, tunakukaribisha pale Reserve pia, mahali siku ile uliweka fire Nikamwambia huyu bishop siku hizi kutoka Kericho, but najua Mungu atatengeneza siku na itakuwa sawa. Umepata kitabu na kalamu yako? Zaburi 30 mstari wa 5. Topic yetu ya leo ni "Your morning is coming." Ambia jirani yako, asubuhi yako yoaja. Asubuhi yako itafika. Ambia jirani yako, your morning is coming. Watu sisikii ukiambia jirani yako your morning is coming. Okay, nitasoma kwa lugha mbili na Kiswahili. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa na furaha. Amen. Kwa lugha ya Kimombo, for his anger lasts only in a moment, but his favor lasts in a lifetime. Weeping may stay for a night, but rejoicing comes in the morning. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi aliona ni heri aseme hiyo maneno. Biblia haijatueleza kwa nini alisema hivyo, lakini leo nimekuja kukueleza kwamba unaweza pitia shida mingi, unaweza pitia matatizo, magonjwa inaweza kakuzama, kifo inaweza kakutembelea, lakini leo nimekuja kukwambia your morning is coming. Amen. Asubuhi yako yuaja. Unaweza kosa kazi, kazi inaweza potea kighafla, marafiki wanaweza kakutoroka, watu wa kwenu wanaweza kakuchekelea, landlord anaweza shinda akikufungia milango, lakini leo nimekuja kukwambia your morning is coming. Amen. Asubuhi yako yuaja, na hii asubuhi itakuja aje? Twende Acts. Acts of the Apostle, tuanzie 16 mpaka 25. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Once when we were going to the place of prayer, we met by a female slave who had a spirit by which she predicted the future. She earned a great deal of money for his owners by fortune telling. She followed Paul and Sila. She followed Paul and the rest of us, shouting, "These men are servants of the Most High God, who are telling you the way to be saved." She kept this up for many days. Finally, Paul became so annoyed that he turned round and said to the spirit, "In the name of Jesus Christ, I command you to come out for her." At that moment, the spirit left her. Verses 19. When her owners realized that their hope of making money was gone, they seized Paul and Silas and dragged them into the market place to face the authorities. They brought them before the magistrates and said, "These men of Jews are throwing our city into an uproar by advocating customs unlawful for us, Romans, to accept or practice." The crowd joined in the attack against Paul and Silas, and the magistrate ordered them to be stripped and beaten with rods. After they had severely flogged, they were thrown into prison, and the jailer was commanded to guard them carefully. When he received these orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. Verses 25. About midnight, Paul and Silas, tuko line hapo. About midnight. Wapi kwa Kiswahili? About midnight.
Verses 16, verse 16 down to 25. Oh, umepotea. 16, 16 down to 25. Paulo na Sila. Acts, Matendo ya Mitume. Okay. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba usiku wa manane Paulo na Sila waliomba Mungu wao mpaka gereza, milango ya gereza ikafunguka. Kumbuka verses yetu ya theme yetu ya leo ama topic yetu ya leo, your morning is coming. Biblia inatuambia kwamba palikuwa na watumishi wa Mungu ambao mmoja alikuwa anaitwa Paulo na mwingine alikuwa anaitwa Sila. Hawa watu wawili walikuwa, Biblia inatuambia kwamba walitoka asubuhi kwenda kwa nyumba ya Mungu, kwenda kusali asubuhi, kwenda kumwambia Mungu matakwa yao, kwenda kuambia Mungu asante zao, kwenda kutukuza huyu Mungu, kama jinsi wewe umetoka kwako umekuja hapa kanisani ili utukufu wa Mungu, ili Mungu akaweza kukuonekania. Na walipokuwa wakitembea, Paulo na Sila, kulikuwa na mtu mmoja pale ambaye alikuwa ameketi. Yule mtu, Biblia inatuambia kwamba ni mazoea yake ambayo alikuwa na, Biblia inatuambia kwamba alikuwa mtu mgonjwa, alikuwa amerushwa na mapepo, alikuwa na mapepo, lakini Paulo na Sila alimuonea huruma. Walipokuwa wanaingia kwa nyumba la Mungu, wakamwonea huruma. Paulo alikasirishwa na vile huyu mtu amekuwa akiombaomba. Paulo alikasirishwa na vile huyu mtu amekuwa akiombaomba. Leo nimekuja mbele zako, nimekuja kukuambia leo nataka ukasirike. Hiyo madeni ambayo imekuwa ikikusumbua, hiyo madeni ambayo umekuwa ukiombaomba, hiyo madeni ambayo umekuwa huku na huku, leo inaisha. Kumbuka, your morning is. Paulo alikuwa anatembea, lakini Mungu akamwongelesha. Maanake Biblia inatuambia yeye alikuwa mtumishi wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba alikasirika, alikuwazika, akageuka na akaprophesy, akasema, "Come out you demons, come out you demons, madeni leo toka, come out you demons." Paulo alikasirika, akamponya. Biblia inatuambia kwamba hiyo uponyaji ikamwingia hapo na papo, akaponya instantly. Watu wa area wakasikia vibaya, watu wa kijiji wakasikia vibaya, wakasema kwamba ni nani huyu ambao amebeba Mungu? Ni nani huyu ambao anaweza kuja na kuombea mtu? Ni nani huyu ambao anaweza kuja na kubadilisha anga? Ni nani huyu ambao anaweza kukubadilishia jina? Ni nani huyu ambao anaweza kukubadilishia mawingu? Ni nani huyu ambao anaitwa Mungu? Wakasikia vibaya, wakatoka. Wale ambao walikuwa wamemsarau wakasikia vibaya, wakakimbia kwa magistrate, wakakimbia kwa mkuu wa area hiyo, wakakimbia wakaambia mdosi wa area hiyo kwamba kuna mtu pale kanisani, kuna mtu pale kanisani, kuna mtu pale Winners, kuna pastor pale Winners ambao anabadilisha area. Kumbuka area yetu ilikuwa inaitwa area ya Kambi Chang'aa. Si ilikuwa inaitwa Kambi Chang'aa? Leo hii inaitwa nani? Leo hii hapo inaitwa nini? Kambi Winners. Amen. Huyu magistrate akaboeka, akatoa walinzi wake, wakasema, "Enda ushike hao watu, enda uwashike, manake wao ni akina nani ambao wanabadilisha anga hapa? Wao ni nani hao ambao wako na mamlaka? Wao ni nani hao ambao wanabadilisha majina hapa? Wao ni nani hao ambao watu ukitenga magonjwa yote zinakwama pale? Wao ni nani hao ambao wanashinda waganga zetu hapa? Wao ni akina nani hao ambao wanatoa kitu ambayo imechimbwa kwenye chini?" Ninakataa hiyo maneno. Wakatoa pale maaskari. Haijajua, Biblia inatuambia hatujui maaskari wangapi, lakini wakatoa maaskari, wakaenda wakashika Paulo, Wakashika Paulo na Sila, waliwapiga. Paulo alivutiwa nguo, aliraruliwa nguo, akachapwa na viboko akiwa pale kwenye mlango wa kanisani. Kumbuka theme yetu ya leo, your morning is coming.
Hallelujah. Check.
Paulo na Sila hawakukufa, hawakukufa moyo. Walijua kwamba wako na Mungu wao, walijua kwamba Mungu ni yule wa jana, Mungu ni yule wa jana, leo na hadi milele. Hatuna Mungu mwingine wa kuabudiwa, hatujawahi ona Mungu mwingine kama yeye. Hatujaona Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye anakupa pumzi, Mungu ambaye anakuongelesha, Mungu ambaye anasimama na mambo yako, Mungu ambaye mkono wake, Biblia inatuambia mkono wake si mfupi. Yeye mawazo yake ni tofauti. Jinsi wewe unavyowaza, mawazo ya Mungu ni tofauti. My sister, my brother, leo nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, mawazo ya Mungu ni tofauti. Mafikra ya Mungu leo ni tofauti. Mawazo ya Mungu ni tofauti. Ila wewe na mimi tukikubaliana kupiga goti letu, tukikubaliana kukumbuka huyu Mungu, kila kitu itakuwa sawa. Your morning is coming. Unaweza kuwa umelemewa kimaisha, unaweza kuwa umefungiwa milango ya biashara, marafiki wanaweza kukutoroka, watu wengi wanaweza kukutoroka, marafiki zako wa karibu ambao unafanya nao biashara wanaweza kukutoroka, lakini leo nimekuja kukuambia your morning is coming.
Hallelujah.
Amen. Daudi akasema kwamba nitampigia Mungu wangu magoti. Ayubu ni yule mwenye aliteseka kwa muda mrefu. Ayubu alikosa kila kitu. Ayubu alipigwa. Ayubu alinyimwa kila kitu. Magonjwa ilimwendea, vitu vyake zote zilipotea, lakini Ayubu akasema kwamba yeye anajua Mungu mmoja, ni Mungu wa vita, hilo ndilo jina lake.
Ni Mungu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Praise and worship ananiangusha. Hilo ndilo jina lake. Nitamwimbia Bwana. Kanisa, simama juu. Nitamwimbia Bwana, ametukuka sana. Farasi na wapanda farasi ametukuka jabali. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe na uweza, ni wewe.
Na kumwambia na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Amen. Church, Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila hawakuchoka, maanake walijua kwamba asubuhi yao itafika. Walikaa mahali walifungwa. Kumbuka wale maskari waliwafunga kwa mikamba, wakawafunga na machains ambao hawakupata jinsi ambao wanaweza jifungua, wakawapeleka kwenye seli, wakawapeleka pale prison na wakawafunga zaidi. Biblia inatuambia kwamba Paulo na Sila hawakuchoka, walijua kwamba asubuhi yao inakuja. Wakaingia kwa maombi, wakimwimbia Mungu wimbo, wakiambia Mungu, umetulinda mwaka mzima, umetuhifadhi tangia Januari, umetuhifadhi Februari, na leo kuanzia March, Baba wa mbinguni, Mungu wa Israeli, Mungu wa vita, hakuna vita ambayo inakushinda, hakuna magonjwa ambayo inakushinda. Baba, nisaidie siku ya leo. Baba, nipiganie vita vyangu. Mungu wa vita, nipiganie sehemu yangu. Baba, nikumbuke na jamii yangu. Baba, nikumbuke na watoto wangu. Baba, Biblia inasema kilicho chochote yeye aliyoanza hawezi shindwa nayo. Amen. Vita ambazo zinakupiga ni rahisi kwa Mungu. Paulo na Sila wakapiga goti lao wakiwa kwenye gereza, wakijua kwamba hizi shida ambazo niko nazo, hii kufungwa ambayo nimefungwa ni temporary. Amen. Nimekuja kukupea challenge siku ya leo. Loans ambazo unadaiwa ni temporary. Fees ambazo uko nazo ni temporary. Nyumba ambayo umeanzisha, Mungu hawezi kukupatia kitu ambao anashindwa kumaliza. Mungu hawezi kukupea deni ambayo inakushinda kulipa. Yeye ndio yule juu, yeye ni jana, leo, habadiliki. Anafufua wafu, anakomboa maboma zile maboma ambazo watu walishachekelea, anarudisha zile vitu ambazo zililiwa na nzige. Yeye tu ndiye yule Mungu ambao ukimwomba. Paulo na Sila walienda kwenye magoti lao, wakaambia Mungu wao, Baba, leo nimekuja mbele zako Jehova, niko kwa madhabahu siku ya leo. Baba, ninakulilia ukanirehemu. Mungu wa vita ni wewe, madini ambazo niko nazo Baba zote ninaleta mbele zako. Kumbuka ulivyoahidi kwamba mkono wako sio mfupi, mkono wako sio mfupi, wewe sio mchoyo ambaye ukisema unabadilisha, unabadilisha anga, ambayo ukisema unainua, unainua watu kutoka chini. Tumeona ukibadilisha hii area, tumeona ukibadilisha area Kambi Steve, leo hii inaitwa Kambi Winners. Atukuzwe Yesu, apewe sifa, manake ndio Mungu. Huyu Mungu ninamjua. Leo hii ninamlilia nikijua yeye ndo anaweza. Leo hii ninamsifu nikijua anabadilisha. Anasema kwamba piga kuja kwangu, pigie hodi, piga hodi, lazima atakufungulia. Amen. Lakini panapo usiku wa manane, hiyo ni saa 6, saa 7 usiku, panapo usiku wa manane, Mungu akajibu maombi ya Paulo na Sila. Your morning is coming. Paulo alijua kwamba hiyo kifungo ambayo amefungwa ni temporary. Ambia jirani yako, shida ambazo napitia ni temporary. Mguu ambao ninatembea nao kila huku na kule ni temporary. Siku moja hata mimi nitadrive gari langu. Siku moja hata mimi nitaweka carpet kwa permanent house yangu. Nyumba ambayo naishi ni temporary. Nimekuja kukupea challenge kwamba Peter akaambia Petro Inakusumbua, si wewe wa kwanza ambao umeshikwa na ugonjwa. Kansa ambao uko nayo, si wewe wa kwanza ambao uko na hiyo kansa. Nimekuja kukwambia your morning is coming. Asubuhi yako itafika. Waliokuchekelea kwamba utaweza, waliokuongelea kwamba utaweza, waambie tu asubuhi yangu inakuja. Your morning is coming, na kila kitu kitakuwa sawa. Bora tu umtumikie Mungu kwa haki na ukweli, kwa haki na ukweli. Huyu Mungu ambaye ninamjua kwenye kitabu cha Malaki 3 verses 6, ni yeye ndio Mungu ambao haachi watu wake. Yeye ndio Mungu ambaye anakupigania. Yeye ndio Mungu ambaye anajua kwamba jinsi unavyolala. Yeye ndio Mungu ambaye anakutumikia. Bora tu hata kuacha, bora tu hawezi kukuacha. Lakini nimekuja kukuambia kwamba yeye ndo Mungu. Wapi Malaki 3 verse 6? Yeye ndo Mungu ambao anaweza. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Endelesha. Yeye ndo Mungu ambao akisema ndio, hakuna binadamu ambayo anapinga. Mawazo yake ni tofauti. Isaya anatuambia kwamba tegemeeni huyu Mungu, maanake yeye mawazo yake ni tofauti. Utakapopita kwenye maji mengi, huyu Mungu hatakuacha. Hata kama shida iko aje, huyu Mungu hatakuacha. Bora tu au kijua vita ambazo uko nazo ni just temporary. Kila kitu iko na expiry date. Waganga wamekutega, wachawi wamekuendea kwa njia isiyokuwa sawa, lakini nimekuja kukwambia hizo mitego zao ni temporary. Bora tu tumikia Mungu aliye juu. Kumbuka yeye ni jana, leo na hadi milele. Hakuna Mungu kama wewe, hatawahi badilishwa. Daudi akaambia Mungu wake kwamba, akamlilia na akamwambia kwamba for his hunger lasts only in a moment, but his favor lasts in a lifetime. Nimekuja kukueleza kwamba leo ni ile siku ambayo inastahili lilie Mungu wako. Ambia Mungu shida ambazo napitia ni temporary. Leo Mungu niokoe, madeni ambayo imenisumbua ni temporary. Baba, nipe nyumba ya permanent. Mungu, nipe gari ambayo nitaendesha. Baba, nikumbuke na school fees ya watoto wangu. Watoto wangu wamechoka kufukuzwa. Daudi akasema kwamba ninajua ninapitia shida, najua ninapitia usiku, lakini asubuhi yangu itafika. Paulo na Sila walipoomba Mungu wao, Mungu yule asinzii, Mungu yule halali, akafungua. Biblia inatuambia kwamba alifungua milango ya magereza hadi wale wafungwa wengine ambao walikuwa wamefungwa wakatoka wakiwa na furaha, wakajua kwamba yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amefungwa pale, yule ni Mungu mwenye halali, yule ni Mungu mwenye asinzii. Wewe siku ya leo kumbuka huyu Mungu ambaye tunamuomba, kumbuka huyu Mungu ambaye alibadilisha maeneo haya akaweka kwamba ikaitwa jina, leo hii inaitwa Winners, leo hii inaitwa Kambi Winners. Jina ya hapa ilikuwa mbaya, jina hapa ilikuwa hapakuwa na watu wenye walikuwa wanapenda kupita pita hapa. Nakumbuka nikisoma pale Highlands, hapa ilikuwa msituni, lakini leo hii kuna mataa. Maanake huyu Mungu alijua kwamba iko siku itafika na atabadilisha mawingu. Nimekuja kukupea challenge siku ya leo. Shida ambazo uko nazo, matatizo ambazo unapitia ni temporary. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shida ambazo uko nazo, madeni ambayo yanakusumbua, zote ni temporary. Bora tu umtumikie Mungu kwa Lako na haki na ukweli. Amen. Sijui masaa yangu ilikuwa ngapi? Siku hizi unajua mimi si wanatuambiaga umeenda zaidi. Sijui kama amenifanyia signal kama bado. Simama juu tukaribishe dada anapoendelea.
Amen, amen. Tumpatie mhubiri makofi mazuri. Amen. Tumpatie makofi mazuri. Amen, amen, amen. Si ni baraka sana vile tunaendelea. This is what I was called to do. Ni watu wafanye kenye ninafanya. Ile kuambia dunia hii kama kuna legacy nzuri utawacha dunia hii ni ubadilishe maisha ya mtu. Kubadilisha mtu ni zaidi na inashinda kumpatia. Hata nikupatie pesa utakula, utamaliza, lakini kenye nitakufunza na nikusaidie ujue kufanya, utafanya miaka yote. Afadhali mtu asikupatie pesa ufanye biashara, afadhali akufunze kufanya biashara. Aha. Afadhali mtu asikupatie pesa ya kufanya biashara, lakini akupatie akili ya kufanya biashara, hiyo pesa utaipata. Amen. Pesa inapatikana wapi? Kwa biashara, lakini biashara haipatikani kwa pesa. Na ninazidi kuwaomba kwa jina la Yesu, chochote ambacho unafanya, funza mtu, patia mtu nafasi afanye kenye unafanya. Siku moja hata wewe ukae chini uone alikuwa hajui kufanya, sasa anafanya. Hiyo kitu haitatoka kwa mtu maisha yake yote. Sema amina. So kwangu ni furaha kubwa nikimwona Mr. Calvin amefika kiwango cha kuhubiri, amefika kiwango cha kufanya vitu kubwa kubwa kwa hii kanisa. Mimi ninaona kuna Mungu. Hata ukiniambia hakuna kazi nimefanya, nataka nikwambie kuna watu nikiangalia nasema ni ukweli Mungu aliniita ya ukweli. Jina la Bwana litukuzwe. Ni ukweli Mungu aliniita kwa sababu ninaona watu wanafanya vitu. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka tuombe na hiyo andiko Zaburi 30 mstari wa 5. Ni andiko ya nguvu sana, na maandiko inatujulisha mambo mawili, alafu twende tuombe ya kwamba huenda kilio huja kukaa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna wakati mabaya huja kukaa. Kuna vitu hautashinda kwa kuviombea. Kuna vitu viko na a period of time ya kukaa kwa maisha yako. Keti chini dakika moja, keti chini dakika kidogo. Imesema ya kwamba huenda nini kafanyika? Niwekee kimombo. Huenda nini kafanyika? Inasema kilio hufanya nini? Kilio, huenda kilio huja. Bwana asifiwe. Kiswahili nasema huja kufanya nini? Huja kukaa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Huja kukaa usiku. Alafu anasema aje? Lakini asubuhi huwa furaha. Ni kumaanisha ya kwamba kuna vitu vingine hatutaviondoa na maombi kwa sababu ziko for a period of time. Narudia tena, Mungu aliambia Israeli ya kwamba watachukuliwa mateka Ubabeli miaka 70. Watakuwa slaves for how long? For 70 years. Eh? So atawaombe. Unajua hawezi wakatoka, Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Hata waombi waseme Baba, tumeteseka sana, tumeteseka sana. Maombi haiwezi kawatoa. Kile kitawatoa pale ni muda uliowekwa wa utumwa. Ikiisha wanatoka. Kuna vitu kwa maisha yako hata uombee namna gani haitatoka, kwa sababu iko kwa maisha yako kwa kipindi fulani. So kuna mambo mengine utamwambia Mungu, nipe neema mpaka asubuhi ifike katika jina la Yesu. Hasa hivi tunavyoongea na wewe, kuna watu bado ni usiku kwa maisha yako. Kuna watu mko hapa mmesema, Pasta, umeniombea mimi, mbona sijapona? Pasta, umeombea maisha yangu, mbona vitu yangu haijakuwa mzuri? Ni kwa sababu hiyo vitu sio ya maombi, ni mpaka ifike asubuhi. Ndio kama sasa kumwambie ngojea mpaka asubuhi ifike. Ndio kama sasa kumwambia ngojea mpaka asubuhi ifike. Kuna mtu, kuna aina fulani ya kilio unapitia, nitakuombea, ngojea mpaka asubuhi ifike. Kuna kilio ingine itatolewa na maombi, inatolewa na patience, uvumilivu. Baba, nipatie uvumilivu, ningoje mpaka ifike asubuhi. Hiyo asubuhi ikifika, hiyo uchungu inaisha. Je, sijui kama unajua kuna shida fulani ambazo mchana hazikusumbui, ikifika usiku huwa inakusumbua. Shida ya kwanza ni gani unajua? Sema meno. Unajua meno mchana haiwezi kukuuma? Halo? Halo? Wangapi wamewahi umwa na meno? Mimi sina experience ya meno kabisa. Ehe. Uko na experience ya meno? Meno haisumbui mchana, haitakuuma, lakini enda kwa kitanda. Hata ukikula sapa hakuna shida, hata ukiwatch news hakuna shida, unachelewa kulala saa 4 hakuna shida, lakini ingia wapi? Kwa bed hivi, ndio nayo inafanya nini? Inakusumbua, inakusumbua. Na ndio unaona watu wanasema nimekuwa na usiku mbaya, but ashukuru Mungu imefika asubuhi. Kuna watu wanasemaga kisifike asubuhi haraka, na asubuhi ikifika unaikuaga umeipea dawa, unaipeaga dawa. Asubuhi ikifika uchungu inavaa nini? Ina disappear. Kuna uchungu nyingi unapitia kwa maisha yako, nataka nikuambie kuwa na uvumilivu, maana asubuhi ikifika hiyo maisha itabadilika. That's why tuko na watu wameishi maisha mabaya, all of a sudden hakuna kitu walifanya, lakini maisha yao ikabadilika ikakuwa mzuri. Ni asubuhi walifika. Maana kuna mtu anafanya bidii, kuna mtu anapambana, lakini bado hajatoka kwa hiyo shimo. Na kuna mwingine hata hakuna kitu ya maana anafanya, lakini hayuko kwa hiyo shimo. Kuna hata mwingine anapambana, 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 lakini maisha haikuwa mzuri. Ana maana kwa giza vitu havikuwagi vizuri. Usiku huja kukaa, usiku mambo haikuwagi mzuri, lakini unapata ya kwamba inafika mahali mara moja tu vitu vinaanza kukua mzuri kwa maisha yako, kung'ang'ana inapotea na maisha inabadilika. Ni kwa sababu asubuhi ilifika. So kuna vitu vitakuwa solved na time. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Kuna vitu vitatatuliwa na nini? Na time. Mama akiwa mjamzito, ujauzito wake hata uwe na shida namna gani, tutangojea mpaka miezi 9. Miezi 2 inamsumbua, hakuna kitu tutamfanyia. Tutamuomba, ndio unapata wengine wanapewa bed rest, wanaambiwa usitoke, usitoke, kwa sababu hiyo mimba haiwezi tolewa. Oh, sijui nahisi aje, haiwezi tolewa. Sijui kuko aje, haiwezi tolewa mpaka miezi 9. Maana kuna vitu vingine vitatatuliwa na muda. That's why nimekuja kusema majibu mengine time will answer you. Nasema maswali ingine ambayo uko nayo, I'm saying this, time will answer you. That's why saa zingine ambiaga watu vitu vingine nipatie muda tu, nipatie muda, kwa sababu sina jawabu, lakini muda itakujibu. Nipatie muda, itakuja kukujibu. Wakati fulani itafika, muda itakuambia wewe ulikuwa wrong. Bwana asifiwe. Halafu inasema lakini furaha hufanya Inaombewa, inakuja asubuhi. Furaha inafaa nini? Inakuja yenyewe. Nimekuja kukuambia kuna vitu tu zitakuja zenyewe, lakini asubuhi huwa furaha. Kuna vitu zitakuja, sio bidii yako, sio nini kwako, hakuna kitu ulifanya. Kuna vitu tu zitakuja kwa maisha yako, kuna vitu tu zitakuja kwa maisha yako, kwa sababu kuna vitu, kuna time imebadilika. Maana ikiwa asubuhi inamaanisha giza imeondoka, mwangaza imekuja katika maisha. Wapendwa, kuna vitu zinatutendekea dunia hii yote, sio bidii yetu. Baadhi ya vitu inatutendekea dunia hii yote sio bidii yetu. Bwana asifiwe. Na wapendwa, that's why usipointi mtu kidole ukamcheka leo. Geuka mwenzako mwambie usicheke mtu leo. Geuka mwenzako vizuri mwambie usicheke mtu leo. Usicheke mtu leo. Bwana asifiwe. Nakwambia huwa naenda tembea Caltex nikiwa na shughuli. Napatanaga na watu bado wanakimbizana na mahindi. Tunasalimiana. Na naambia wale niko na wale tulikuwa tunauza naye hii mahindi anauza hii. Hii mahindi unaona anasema anakimbisha kwa gari, tulikuwa tunauza na yeye bado ako wapi? Pale pale, lakini mimi si yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilienda kule Caltex, nikaona jamaa vile ameshika maremare, ameshika tu vitabu twingine twa class 1 twa huko, akanikumbusha miaka yangu. Na hapo hapo penye iko has zamani ilikuwaga ka stage, palikuwa panaitwa Uhamisho. Na mama yangu ndiye alianzisha hiyo kazi ya hawking hapo. Kulikuwaga na hizo mama tatu ya kuinama ya kwenda Kapsoit na Kapsuser hapo. Nikakumbuka hapa hapa nilikuwa ninauza nini? Vitabu. Hapa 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 nilikuwa nafanya nini? Ninauza vitabu. Kama kuna mtu alinidharau ni kwa sababu ilikuwa usiku kwangu, lakini asubuhi ilifika. Nimekuja kuombea mtu hapa ya kwamba Bwana akupatie uvumilie mpaka ifike asubuhi. Nasikiliza, usiku iko na aina mbili ya giza. Usiku iko na aina ngapi ya giza? Usiku iko na aina ngapi ya giza? Usiku iko na aina mbili ya giza. Kuna giza huanza kuingia saa 1. Sema giza ya kuingia. Kwa sauti sema giza ya kuingia. So ikifika saa 1 giza inafanya nini? Inakuja. Saa 2 giza inatoka ama inakuja? Inakuja. Saa 3 inakuja. Saa 4 giza kabisa. Saa 5 giza imeongezeka. Na the more giza inaongezeka ndivyo watu wanapotea nje. The more giza inaongezeka ndio watu nao wanapotea, wanakwama kwa manyumba. The more kunakuwa usiku ndivyo giza inaongezeka, ndivyo watu wanakosekana nje. Ikifika saa 5 giza inafanya nini? Inaongezeka. Ikifika saa 6 mwisho wa giza kuongezeka. Umewahi jua hivyo? Umewahi jua hivyo? Ikifika saa 6 ya usiku giza ya kuongezeka inavaa nini? Inafika kikomo. Iko na muda wake. Ndio kama zako mwambie hali unaopitia iko na muda wake. Ni vile bado hujafika kwa masaa ya mabadiliko. Hata tukuombee tukupake mafuta haifanyi kazi, maana bado kwa maisha yako haujafika saa 6 ya usiku. Ikifika saa 6 ya usiku inabadilika, giza haiongezeki, giza inaanza pungua. Kuanzia saa 6 ya usiku ni giza ya kupungua. Kuanzia saa 1 ya usiku ni giza ya kukuja. Na kama uko between saa 1 to saa 6, I'm telling you unakipitia. Ndio kama zako mwambie unakipitia. Hapa ndio hii inakuja, hapa ndio hii mbaya. Hapa unasikia mtoto amefukuzwa shule, akipanda gari akikuja wamepata ajali. Hapa ndio unasikia sijui tumbo inakuuma. Hapa ndio unasikia visirani nyingi. Maana giza kuongezeka inamaanisha kwamba uko katika wakati wa mabaya kukukujia. Kuna wakati mabaya inakuja kutoka kona yote. Ripoti yoyote unapata si mzuri, zote ni mbaya. Unachukua simu, unatuma pesa, unatuma kwa wrong number.
Sasa hii hata hiyo kapesa kenye umepewa ni kukopa, umekopa mtu. Baba nisaidie yako na 300 sina unga, mtu silale njaa. Umeenda kwa duka kununua. Badala uweke namba iliyo sawa ukaweka namba mbaya, ka 300 kafani kakaenda. Mpaka unasema hata na nikukopa nimekopa ndalipa. Sasa hii ndio ufai kupotea sasa. Umewahi fika mahali ukasema sasa ndio shida haifai kunikujia? Ukameza kumwambia umewahi fika mahali ukasema saa hii Mungu mabaya haifai kunikujia, lakini uko kwa giza, uko kwa period ya mabaya kukuja. Uko kwa period ya mabaya kukuja. Ripoti ni mbaya zinakuja. Mambo ni mabaya, ni mabaya. Ikifika saa 6 toka mwenzako mwambie inaanza badilika. Giza inaanza. Ikifika saa 7 imepungua. Ikifika saa 8 inapungua. Ikifika saa 9 inapungua. Ikifika saa 10 inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika saa 11 inapungua. Ikifika saa 12 unaona giza hakuna tena. Asubuhi imefika, na asubuhi huja furaha. Furaha huja, furaha huja. Sasa nasimama kutangaza kwa jina la Yesu. Nyinyi ambaye mko between saa 1 to saa 6, neema iwatoshe, maana mko kwa season ya mabaya kukuja. Season ambayo Ayubu alikuwako. Anakaakaa hivi anaambiwa nini imefanyika? Ng'ombe zimeibiwa. Akikaakaa hivi anaambiwa nini? Ngamia zimeibiwa. Akikaakaa hivi anaambiwa nini? Watoto wamekufa. Akikaakaa hivi ni nini? Mwili wake ni mgonjwa. Akikaakaa, hiyo ilikuwa ni period ya wakati wa giza kuongezeka. Giza inasimamia mabaya. Kuna wakati kwa maisha yako kona zote ni mabaya inaongezeka. Halo, ni mabaya inafaa nini? Ni mabaya inaongezeka, ni mabaya inaongezeka. Mnakaa kwa nyumba, stima inacheza cheza, inapita na TV yako na ya jirani, TV haiendi mahali, iko tu. Geuka mwenzako mwambie uko kwa giza ya kuongezeka. Sema giza ya kuongezeka. Haleluya. Haleluya. Ndio uko kwa ile season ambayo simu yako ikianguka haifufuki. Inaanguka tu kidogo tu, upuzi, inaharibika proper. Inaanguka mpaka hata sasa haushangai na simu vile iko, unashangaa tu. Yaani kuanguka hapa tu mpaka hapa tu hii simu inakufa. Uko kwa period ya mabaya kukuja kwa maisha yako. Kama uko hapo na kuombea kwa jina la Yesu. Kama uko hapo na kuombea kwa jina la Yesu. Vitu havifanyiki vizuri kwako, vitu ni mbaya, mikosi ni nyingi, maongeo mabaya ni mingi, kila wakati mambo ni mabaya kwako, kila wakati mambo ni mbaya, haikutii moyo. Ni season mbaya ambayo uko kwa giza, na kwa giza hauoni chochote, na kwa giza hufanyi chochote, lakini evil spirit zinaona vizuri kwa giza. Kama uko kwa hiyo nyakati, na kuombea neema katika jina la Yesu, na kuombea neema kwa jina la Yesu, na ninakutia moyo kama vile tumetiwa moyo. Furaha huja asubuhi, furaha huja asubuhi. Hata kama uko kwa wakati mabaya, asubuhi inakuja katika jina la Yesu. Asubuhi ya biashara yako, asubuhi ya afya yako, asubuhi yako inakuja, asubuhi yako inakuja, asubuhi yako inakuja. Subiri inakuja, subiri inakuja. Bado Mungu anakupenda, lakini endelea, maana furaha huja asubuhi. Ninakuombea kabisa, simama juu kwa miguu yako. Oh, shakatalabasanda. Kuna wakati tunataka hii iondoke sahihi, lakini Mungu anasema itolewi na maombi mpaka asubuhi ifike, mpaka asubuhi ifike, mpaka asubuhi ifike, mpaka asubuhi ifike. Tuko na watu wengi hapa ambao asubuhi haijafika bado. Tuko na watu wengi hapa ambao asubuhi bado haijafika. Nasema Mungu umeniwacha.
Sema Mungu, na nakutumikia kanisani, mbona mambo yangu haiendi vizuri? Nasema Mungu, hii mambo imekaa sana kwa maisha yangu. Nasema Mungu, Daudi akasema, natumaini Daudi alisema kilio changu kimekuwa chakula chake. Uko mahali hapo unasema, mbona kwangu mimi ndio jua haijawaka? Mbona kwa wengine imewaka, kwangu haijawaka? Unasema mahali imefika, nataka ku give up juu ya hii kazi, kwa sababu hii kazi imenisumbua na imekuwa kipindi kirefu. Kwa sababu bado ni usiku kwa maisha yako, kwa sababu ni usiku kwa maisha yako, ni kwa sababu ni usiku kwa maisha yako, ni kwa sababu ni usiku kwa maisha yako. Kuna mambo ambayo umeombea kwa maisha yako, na kweli umeombea sana, lakini mpaka sasa haijakuwa. Ni kwa sababu ni usiku, ni kwa sababu ni usiku. Lakini asubuhi inakuja, asubuhi inakuja, asubuhi yako inakuja, asubuhi inakuja, asubuhi yako inakuja. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani mwako. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, simama, umshindi, tawala, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani mwako. Nataka tu nikuombee neema ya kuendelea, but asubuhi inakuja. Geuka meza kumwambia asubuhi inakuja. Geuka meza kumwambia asubuhi inakuja. Asubuhi inakuja. Wengine wako kwa giza ya magonjwa, wengine wako kwa giza ya madeni, wengine wako kwa giza ya kudharauliwa, wengine wako kwa giza ya kukataliwa. Sijui ni kwa giza gani huko. Chochote kibaya kiko kwa maisha yako, basi tunasema uko kwa hiyo giza. Wewe ambao unasumbuliwa na magonjwa, tunasema uko kwa giza ya magonjwa. Neno la kukutia moyo ni kwamba asubuhi inakuja. Asubuhi inakuja. Usife moyo. Ninakuombea tu neema ya Mungu ya kukusaidia kungojea asubuhi ifike. Na kuombea neema ya Mungu ya kukusaidia kushinda changamoto na hali unayopitia. Bwana aachilie neema ndani yako. Pokea neema kwa jina la Yesu. Kila biashara iliyo gizani, pokea neema ya kupitia hiyo. Pokea katika jina la Yesu. Kulifika mahali Yesu akasema, Baba, niondolee hii kikombe, kwa sababu hakuna mtu anataka maisha ya giza. Hakuna mtu anataka kupitia giza. Hakuna mtu anataka kupitia machungu. Hakuna mtu anataka kupitia ukosefu. Hakuna mtu anataka kuishi bila kazi. Hakuna mtu anataka kulala njaa. Hata Yesu alisema, Baba, ondoa hii, sitaki. Alisema mimi siwezi pitia hii, hapana, sitaki. Maana hakuna mtu anataka pitia mabaya. Lakini alipoenda kuomba iondolewe, Mungu alimwambia sio kuondoa, ni kukupea nguvu ya kupitia. Kuna vitu vingine itaondolewa kwako, ni Mungu atakupea nguvu ya kuipitia uimalize kwa jina la Yesu. Na hiyo ndio ninaomba, kama vile Mungu malaika alishuka akamtia Yesu nguvu, ninaomba akutie nguvu sasa hivi kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unapitia mazito, akutie nguvu ya kupitia. Saa zingine hatutasema utoke, saa zingine.
Akupee nguvu ya kupitia hiyo kikombe unakunywa, kikombe cha machungu, kikombe cha kukataliwa, kikombe cha kudharauliwa, kikombe hiki ambacho kila mtu ako hapa anapitia kikombe kichungu. Asubuhi inakuja, asubuhi inakuja. Na kila mwanadamu chini ya jua kuna siku ya kupitia giza, kuna siku ya kupitia giza, kuna siku. Kuna wakati huduma hii ilipitia giza mwaka baada ya mwaka. Nilikwambia since 2018 it has never been easy. Unangojea ufikirie hii mwaka itakuwa mzuri, the whole year unapitia tu hali ingine, ukishindagwa hii ministry inaenda wapi? Mwaka huo mwingine unangojea kuwa mzuri tena, vitu inatokezea mpaka upumzike. Nilikwambia ilifika mahali nikaambia Mungu, nimechoka na vita, nimechoka na vita. Ilifika mahali nikaambia Mungu, I better go to Nairobi. Afadhali niende Nairobi, Kericho imekuwa too much. Too much, siku baada ya siku, maana hatutaki kupitia mabaya, tunataka kupitia mazuri. Kafika mahali nikamwambia Mungu, hii imekuwa too much. Mungu akanitia moyo, Mungu akaniongelesha, and that's why 2025 I will come. It is one of my best year. 2025. I'm telling you, I'm telling you. You don't know 2024, 2023, 2022, 2021, 2020, 2019. Miaka 5 mzuri nilipitia giza, hakukukuwa na chochote cha kunitia moyo. Chochote kilikuwa kinakuja kilikuwa tu ni cha kunivunja moyo, kilikuwa cha kuniambia wewe si pasta, kilikuwa cha kuniambia wewe hauwezi, kilikuwa tu cha kuniambia hautatoboa, kilikuwa cha kuniambia round hii unaenda chini. Atatukuzwe Mungu ambaye alinipea neema ya kunisaidia hata kama nilikuwa na maumivu, bado niliendelea na huduma. Ilipofika 2025, Mungu akanipatia sababu ya kucheka. Mungu akanipatia sababu ya kusmile. Miaka hizo mpaka maono ilidisappear. Sikukuwa na kitu ya kukua, ninaona ya kesho. Ni vibaya sana unakaa leo na uone kesho. Sikukuwa na kitu ninaona. Nakumbuka hiyo kitambo yote nilikuwa na project yenye nilikuwa nataka kufanya, nilikuwa nataka kuweka balcony. Hiyo ilikwenda ikadisappear, hata nikawachana na hiyo maneno. Nikaanza kuona hiyo hata itawahi tendeka, hiyo hata haiwezi tendeka. Bwana asifiwe. Lakini sasa I'm telling you, ninaona balcony kwa jina la Yesu. Kuna balcony inakuja hapa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna changes ninaona nikikaa hivi, at least ninapata vitu ya kesho. Nikikaa leo ninaona vitu ya kesho. Yaani ninaona mahali ministry inaenda, nasema Mungu atukuzwe. Pengine kuna mtu ako hapa, ako hapo penye nilikuwako. Nimekuja kukutia moyo. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Kona yote mambo haiendi sawa, mambo hayuko sawa. Ninaomba asubuhi inakuja. Salimia mtu mwambie asubuhi inakuja. Salimia mtu mwambie asubuhi inakuja. Si unisaidie kusalimia watu. Kwani lazima usalimie wewe mwenye tu ako hapo? Si unaweza salimia watu wengi, mwambie asubuhi yako inakuja. Mwambie asubuhi yako inakuja. Mwambie asubuhi yako inakuja. Mwambie usife moyo, asubuhi inakuja. Mwambie usigive up, asubuhi inakuja. Mwambie usirudi nyuma, asubuhi inakuja. Mwambie usiachane na hiyo biashara, asubuhi inakuja. Asubuhi inakuja, usiachane na wokovu. Balasanda, but joy cometh in the morning. I can see your joy. Your joy is on the way coming. Your joy is on the way coming. Oh, Rabashanda Rabasika. Asubuhi inafika. Geuka mwenzako mwambie hata kama ni machungu, masaa inasonga. Hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Mungu wa uzima.
Siuimbe hiyo wimbo mikono.
Lazima kulikuwa na giza. Geuka mwenzako mwambie tumetoka kwa giza. Ah, geuka mtu mwambie tumetoka kwa giza. Kwa sababu lazima giza ikuwe ndio asubuhi ikuwe. Lazima giza ikuwe ndio nini? Kama giza itakuwa hakuna asubuhi. Haleluya, haleluya, haleluya! Kile tunaomba Baba, tutie nguvu ya kuweza kupitia vilio, machungu, changamoto ya usiku mpaka ifike asubuhi. Haleluya! Kuna watu mko hapa, ukipewa ruhusa unaweza wachana na hiyo kazi, maana imekuwa giza kwako. Ninaomba neema ya kuendelea, naomba neema ya kuendelea na kuombea neema. Mungu aachilie neema juu yako ya kukusaidia kungojea asubuhi, hata kama ni uchungu, lakini nikiangalia saa, masaa inasonga. Kama zako mwambie kenye kinanitia moyo ni kwamba masaa inasonga. Mwambie mwenzako, mwambie kenye kinanitia moyo ni kwamba ilikuwa saa 3, sasa ni saa 4. Ilikuwa saa 4, sasa ni saa 5. Masaa inasonga na inasonga ikielekea asubuhi. Mwambie inasonga ikielekea asubuhi. Mwambie inasonga ikielekea asubuhi. Ninaona biashara ya mtu inaelekea asubuhi. Ninaona maisha ya mtu inaelekea asubuhi. Ninaona umeshika barabara ya kuenda asubuhi. Umeshika barabara ya kuenda asubuhi. Hivi muda kitambo kidogo utajipata ni asubuhi. Ndio kama zako mwambie, na kabla ya asubuhi haijafika kuna kuwaka na signal ya kukuambia kumekucha. Ndio kama zako mwambie sikiliza ndege. Mwambie jogoo atawika. Mwambie ukisikia ndege wanapigapiga kelele, hata kama ukiangalia nje ni giza, ujue tuko kwa giza ambayo inapungua. Inua mikono tu sasa, omba maombi yako mwenyewe, mwambie Bwana, nitie nguvu ya kuendelea. Sijui unapitia hali gani, mimi sijui unapitia hali gani. Tunaweza kuwa tuko na wewe hapa kanisani, tunacheka, tunafanya vitu vyote na wewe, lakini kivyako uko dunia ingine, kivyako kuna dunia ambayo uko dunia ya machungu, uko dunia ya kilio, uko dunia ambayo unapitia si nzuri. Hebu tumwambie Bwana, nipatie nguvu. Kuna mtu changamoto unayopitia ni kazini, mwambie Bwana, nipe nguvu tu ya kukunywa hii kikombe. Mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi oh, kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umenibeba, Nataka nichukue nafasi ya kuombea. Nahisi kabisa kabisa people are going through a lot. Najua church mara nyingi tunakujaga hapa tu furaha ya Bwana, tunacheka, unaona smile kwa mtu, unaona nini kwa mtu, lakini mtu akikufungulia moyo wake, mtu akikwambia yale anayoyapitia, kuna watu wanapitia mazito. Haleluya, amen. Nataka tuchukue tu muda mzuri wa kuombea, hata kama tutafanya praise leo, but I'm feeling deep in my spirit you need to pray for somebody. Amen. Lakini tunakuja hapa tunasema kufanya service alafu tunafanya nini? Tunaenda. Lakini tukipea watu hapa nafasi, maana wengine hufunguka kwa ofisi yangu. Watu wanapitia. Kuna watu wako kwa giza ambayo inawaumiza. Kuna watu wako hapa hata tukihubiri tukisema vitu vingine, nasema Bishop, wewe hujui, mimi ndio nimevaa, mimi niko kwa ground. Kuna watu wako hapa, ile giza unaopitia ni ya pesa, ni ya pesa, na si mchezo, unapitia mbaya kabisa, inaumiza moyo wako. Zipo vitu watu wanapitia tofauti. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Isaya 43: lakini sasa Bwana aliyekuhukuru, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, anasema hivi. Geuka mwenzako, mwambie Mungu anasema hivi. Naomba tushikane mikono wawili kwa wawili. Nahisi kuna watu bado wako kwa giza, asubuhi yao haijafika. Na mtu aliye kwa giza anahitaji kutiwa moyo na kuombewa. Vitu viwili, tushikane tu wawili wawili, mwambie Mungu anasema hivi. Sasa nataka uconcentrate na huyo jirani, nataka uconcentrate na huyo jirani, mwambie Mungu anasema hivi. Yeah. Unaona vile hawa wapendwa wameshikana? Unaona vile hawa wapendwa wameshikana? Tushikane hivyo. Tushikane hivyo tukiwa tumeangaliana. Sisi ni family. We are one family. We are one family. We are one family. Tushikane watu wawili wawili tafadhali. Wawili. Enda pale wewe. Enda pale. Wawili wawili, tusishikane watu watatu. Usishikane watu watatu. Your prayers haitafanya kazi. Tushikane wawili wawili. Mwangalie, mwangalie. Mwambie Mungu anasema hivi juu yako. Wewe uliye kwa giza, mwambie Mungu anasema hivi. Mwambie Mungu anasema hivi. Number one, usiogope. Maana giza inaleta uoga. Ni ukweli? Giza ya magonjwa inaleta nini? Uoga. Je, nitapona? Itakuwaje? Giza ya ukosefu wa kazi inaleta nini? Uoga. Kuna watu tuko na watu na waishi na wao leo, tuko na wewe leo, lakini uko na uoga juu ya kesho. Watoto wamekuja half term. Kuna mtu hata unajiuliza, mtoto wangu atarudi shule aje? Kuna yale iko kwa moyo wako ambaye ni mazito, sijui ni nini na kusumbua, sijui ni kwa giza gani ambao uko ndani. Number one, sio Simiyu anasema, Mungu anasema usifanye nini? Mungu anasema usifanye nini? Usiogope. Mungu asemi na kutoa kwa giza. Mungu anakuencourage ukiwa ndani ya the same same problem. Sijui kama unajua wakati Mungu anakujaga kukuongelesha, wewe unafikiria amekuja kukuokoa, kumbe amekuja kukutia moyo. Na wakati Mungu amekuja kukutia moyo, Mungu huwa hakutoi kwa hiyo kitu unayopitia. Wakati Mungu amekuja kukutia moyo ukiwa mgonjwa, akutoi kwa magonjwa, anakupea nguvu ya kukusaidia kupitia hiyo. Kwa hivyo number one, nisikilize, Mungu amesema usiogope, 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 usiogope. Number two, kwa nini usiogope?
Maana nimekukomboa. Maana nimefanya nini? Lakini Mungu bado niko kwa hiyo shida, lakini Mungu anasema nimekukomboa. Inamaanisha nini? Katika ulimwengu wa roho, what you are going through haitakuharibu na haitakumaliza, maana ushakombolewa. Wana wa Israeli walipewa Kanaan kabla hawajafika Kanaan. Mungu akaambia Joshua, mahali nyayo za miguu yenu itakanyaga nimewapatia. Walipewa kabla hawajakanyaga. Nataka umuelewe Mungu. Mungu hutukomboa hata kabla hatujatoka. Na wakati Mungu amekukomboa na magonjwa, inamaanisha haitakuwa na haitakuharibu hiyo magonjwa. Namba 2, nimekuita kwa jina lako. Mungu anakujua kwa jina. Ndio kama zako mwambie Mungu anakujua kwa jina. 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 Namba 4, wewe ni wa Mungu. Mwambie wewe ni wa Mungu. Biblia inasema wewe uwangu, wewe u. Kwa hivyo wewe unamwambia aje? Wewe ni wa Mungu. Mwambie tena wewe ni wa Mungu. Mwambie tena wewe ni wa Mungu. Wewe ni wa nani? Alafu mstari wa pili anasema upitapo, kumaanisha kwamba tutapitia. Upitapo, hajapitia. Mungu anaongelesha mtu ambaye bado hajapitia, lakini anamwambia upi wakati utapitia, wakati unapitia. Kuna wale sahi mnakapitia, kuna wale hamkapitii, lakini bado mtafanya nini? Mtakapitia. Ukapitia nayo ni lazima. Upitapo katika maji, tutapita kwa maji ya aina gani? Maji kidogo, maji kidogo, maji mengi. Unaona maji ambayo unapitia kwa biashara yako? Unaona maji ya magonjwa ambayo unapitia? Angalia aina ya maji ambayo unapitia. Maji mengi ni ya kufanya nini watu? Ya kuwazamisha ama ya kuwabeba? Maji yote mingi iko na uwezo ya kukubeba na iko na uwezo ya kukuzamisha. Lakini Mungu anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Mungu asemi nitakutoa. Mungu anasema nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe. Geuka mwenzako mwambie hata kama inaumiza au yuko peke yako. Nisaidie kutia mtu moyo, nisaidie kutia mtu moyo, mwambie hata kama inaumiza Mungu ako na wewe. Geuka mwenzako mwambie haupiti peke yako. Mara nyingi tunasemaga tunapopitia mabaya ni Mungu ameniacha. Hapana, wakati unapitia mabaya na Mungu anapita na wewe, ni kumaanisha kwamba utapita na utatokezea. Ninaona unatokezea. Unatokezea kwa sababu Mungu ako na wewe. Utatokezea kwa sababu Mungu ako na wewe. Nataka nikupatie uhakika utatokezea upande huo mwingine. Nataka nikupatie uhakika upande mwingine ya biashara utatokezea. Nataka nikupatie uhakika hii kilio utatokezea. Hii machungu utatokezea. Kinachoumiza moyo wako utatokezea. Hii kitu ambayo imekwamilia kwa maisha yako, hii kitu ambayo imekwamilia kwa wewe, imekataa kutoka, haitatoka, ni wewe utatoka. Haleluya! Haleluya! Maana vitu vingine haitatolewa, ni wewe utatolewa kwa hiyo vitu. Kuna madeni haitatoka, ni wewe utatolewa kwa madeni. Kuna magonjwa haitatoka, ni wewe utatolewa kwa magonjwa. Haleluya! Na ndio maana Mungu anasema niko pamoja na katika. Kwa hivyo kuna hali zingine tutapitia, tutaona kana kwamba tutapoteza vitu, yangu itazama, vitu yangu itaondolewa. Na ya pili anasema nawe pia, na upitapo katika maji, nawe upitapo katika mito haitakugharikisha. Maji mengi ni kumaanisha iko na nguvu ya kukuzamisha, hautazama. Geukia mwenzako mwambie maji yote mengi unapitia hautazama.
Unajua iko na nguvu, unajua iko na nguvu. Mwambie maji yote mingi unapitia maisha hautazama. Namba 2, mwambie kila mito unapitia haitakubeba. Sema haitakubeba. Nasema haitapita na wewe. Nasema hiyo mto wa magonjwa haitapita na wewe. Nasema hiyo mito ya shida haitapita na wewe. Natangaza haitapita na wewe. Imeandikwa haitapita na wewe. Imeandikwa haitakugharikisha. Wewe ndio unaona sasa itaenda na wewe, lakini Mungu amesema la hasha, haitakubeba. Haleluya, haleluya. Natangaza hili neno kwa maisha yako, na maandiko imesema neno la Mungu halitarudi bure. Hii neno haitarudi bure, inatimia kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Namba 3, uendapo katika moto. So tunaona vitu vitatu. Kuna vitu wapendwa tutapitia, tutaona kuzama. Tutaona nini? Na kuna vitu tutapitia, tutaona kuondolewa. Tutaona, na kuna vitu tutapitia, tutaona kuumizwa. Moto inafanya nini? Inaumiza. Moto inafanya nini? Tukikutupa kwa Lake Victoria, ni nini utafanya? Utazama. Tukikuta kutupa kwa River Nyando, ni nini utafanya? Utazama. Hapana, kwa River Nyando utafanya nini? Utakubeba. Na tukikuweka kwa moto, pain. Moto inaleta nini? Uchungu. Kwa hivyo inamaanisha kuna vitu vingine tunapitiaga inaleta nini? Uchungu. Kuna vitu unaweza pitia kwa biashara ikaleta uchungu, ikawa inakuchoma. Kuna mambo mengine tunapitiaga inatuchoma. Inafanya nini? Ndio kama za kumwambia kumbe Mungu alijua tutapitia haya. Lakini anasema upitapo katika moto hautateketea. Sema hautateketea. Ndio kama za kumwambia hata kama inaumiza lakini hautateketea. Anza kumwombea. Nataka tuombee neema. Mwambie tunakuombea Mungu akusaidie. Nakuombea usimame. Nakuombea ushinde. Nakuombea usimame mpaka asubuhi yako ifike. Nakuombea mpaka asubuhi yako ifike. Nakuombea kuendelea mpaka asubuhi yako ifike. Hallelujah. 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 Ooh, ooh, Baba. Baba. Akutie moyo. Utasimama. Utasimama ndugu yangu. Najua ni uchungu lakini utatoka. Utatokea katika jina la Yesu. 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 Utatokea. Utatokea dada yangu. Mambo unayopitia ambayo huwezi elezea mtu. Kuna machungu unayopitia, kuna mtu unaweza ukaambia. Kuna mambo unaumia nayo na hujawahi ambia mtu yoyote. Na kuombea nguvu, na kuombea neema. Ushinde kwa jina la Yesu. Ushinde kwa jina la Yesu. Ushinde kwa jina la Yesu. Naomba ushinde. Najua Bwana ametengeneza njia, ametengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana ametengeneza njia, Bwana makofi mazuri, haleluya. Geukia mwenzako mwambie inawezekana. Usife moyo. Mungu anajua yale unapitia. Na amesema usifanye nini? Mungu amesema usifanye nini? Kumaanisha kwamba Mungu anajua hayo ambayo unayapitia, hayo mambo ambayo yanaumiza moyo wako, hayo mambo ambayo yanatatiza maisha yako, kumbe Mungu anajua. You don't have to worry and not to be afraid. Joy comes in the morning, trouble meets at last. Ukaweza mwambie asubuhi yako inakuja. Mwambie asubuhi yako inakuja. Mwambie asubuhi yako inakuja. Mwambie ngojea asubuhi. Ngojea asubuhi. Mwambie vizuri, ngojea asubuhi. Furaha inakuja. Furaha inakuja asubuhi. Si nikupe nafasi ya kuketi ninapokaribisha programu wetu tunapochukua kutoka hapo katika jina la Yesu.